Kwamba mtendaji wetu wa kijiji au mtendaji wa kata akachukua majukumu ya kuchangisha hiyo michango, kwa sababu hata kama nyewe wenyewe mmekubaliana, umenielewa, inatakiwa muunde kamati nyewe wenyewe. Jamii, watumishi wetu wa serikali wasijihusishe na jambo hilo, sio mwalimu mkuu wala mtendaji wa kijiji wala mtendaji wa kata. Nafahamika vizuri? Kwa naomba tuweke vizuri hapo. Sawa? Kuna mwananchi alinifuata nikiwa Kifinge, akanambia mimi nimelazimishwa kuchanga pesa kwa lazima shilingi 5,000 na risiti nimepewa. Lakini kibaya zaidi, siku ambayo nilipata hiyo shilingi 5,000 nilipoifikisha kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, nilipofika pale akanambia siku za kukusanya hii pesa zimeshapita. Sasa kwa vile wewe ulitusumbua hii pesa na leo umeileta kwa hiari yako na kupiga faini. Kwa hiyo yule bwana akaambiwa, bwana sasa leo sio shilingi 5,000 tena. Hapa umepigwa faini 5,000 nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ulipe shilingi 10,000. Mbona sina ngumi? Umenielewa? Lazima utatoa. Kwa yule bwana huku na huku papatu papatu, umeona mkono na shingo, ikabidi atoe. Akatoa 10,000 na akaandikiwa na nini? Na risiti. Kwamba 5,000 ni ile ya kawaida, lakini 5,000 ni ya nini? Ni ya faini. Naeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo nilivyotoka pale nilifanya kikao katika shule ya sekondari ya Baleni. Nilipofika pale nilitoa kauli kwamba ndugu zanguni, kwa mujibu wa waraka namba 5 sawa wa mwaka 2015 wa elimu na waraka namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu ambao ulitolewa na Wizara ya Elimu. Umenielewa? Michango ya lazima haipo. Naeleweka vizuri hapa? Michango ya lazima haipo. Na mwaka jana kama mnakumbuka, mwezi wa 12, marehemu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Chato wakati wa mapumziko ya Christmas alimwita waziri wa TAMISEMI, wakati huo alikuwa Jafo, akamwita na waziri wa elimu Mama Ndalichako profesa, akawaambia sitaki watu wachangishwe michango ya nini? Ya lazima. Kama mlipata kusikia hiyo taarifa. Umenielewa? Kama mtu ana mchango wake na anahisi anataka kuchangia mchango wa fedha, na uzungumza hapa ni mchango wa nini? Mchango wa fedha. Ichukuliwe hiyo fedha ipelekwe kwa nani? Ipelekwe kwa mkurugenzi yeye mwenyewe kwa hiari yake. Au kama akiona kwa mtendaji wa kata itafika kwa mkurugenzi, ipeleke hapo kwa mtendaji wa nini? Wa kata kwa hiari yake. Nafahamika vizuri? Kwa hiyo mchango wowote wa fedha, hata kama mkakaa kwenye kikao kama hiki cha kijiji cha kitu gani, mkakubaliana kuchangia, iwe kwa nini? Kwa hiari. Nafahamika vizuri? Yaani isitoke siku kwamba mtendaji wetu wa kijiji au mtendaji wa kata akachukua majukumu ya kuchangisha hiyo michango, kwa sababu hata kama nyewe wenyewe mmekubaliana, umenielewa, inatakiwa muunde kamati nyewe wenyewe. Jamii, watumishi wetu wa serikali wasijihusishe na jambo hilo, sio mwalimu mkuu wala mtendaji wa kijiji wala mtendaji wa kata. Nafahamika vizuri? Kwa hiyo michango kwa maana ya fedha inatakiwa hiyo michango ya hiari. Imefahamika hapo? Imefahamika? Tukatoka hapo. Nikarudi tena mimi mwezi wa tatu mwishoni. Mwezi wa tatu, mwezi wa tano nilipokuja kwa ajili ya fedha zile. Mwezi wa tano. Baada ya hizi fedha hizi ambazo unaziona sasa zimeanza utekelezaji wa miradi, zilivyoingia tu nilikuja tena. Na nilianzia jimbo. Nikafanya ziara kila sehemu ambapo mradi umepelekewa pesa. Na lengo ni kuwapelekea habari kwanza kwamba hapa tumepokea kiasi fulani, hapa tumepokea kiasi fulani. Serikali pesa hizo zimeletwa au zimeleta. Sasa pesa zile ndugu zanguni zilizokuja milioni 20 kwa darasa linatakiwa liwe na madawati yake mule ndani. Pesa zile hazitoshi. Na nilisema Nafahamika vizuri? Ehe. Kwa hiyo naomba ndugu zanguni tuhakikishe na sisi tunajitolea nguvu zetu. Nafahamika vizuri? Tunajitolea nini? Nguvu zetu. Serikali imetoa pesa ya kufyatua matofali, lakini matofali hayajifyatui yenyewe. Inaeleweka? Kwa tunahitaji nguvu zetu kwa ajili ya kufyatua tofali. Lakini madarasa wakati yanajengwa yatahitaji maji. Maji hayajileti wenyewe pale saiti. Yatahitaji nguvu za nini? Nguvu za watu. Matofali yale yaliyofyatuliwa pale yatahitaji kusogezwa eneo la ujenzi. Yale matofali hayawezi kujisogeza yeye yenyewe. Tushirikiane sasa kama jamii. Si tunajenga shule yetu kwa ajili ya watoto wetu. Hivi leo mmefika Ndagoni? Mmefika pale Ndagoni? Shuleni pale? Hamjafika. Hebu fikeni. Mmefika Chunguruma? Fikeni Chunguruma. Sawa? Mmefika kule wapi Gonge? Nendeni Gonge mkaone mambo makubwa yanayofanyika. Sawa? Lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watoto wetu. Hasa kile kidogo kilicholetwa na serikali na sisi tukichangia nguvu zetu ya kusogeza angalau yale matofali na nini, kwanza utakuwa umefanya sadaka. Au hamjui iko kitu? Niwatolee hadithi hapa. Niwatolee? Idha mata ibn Adam unqata amaluhu ila min thalath. Naongopa. Atakapokufa binadamu zimeporomoka amali zake isipokuwa mambo mangapi? Matatu tu yanabaki. Mambo matatu yatabakia kuisha hata kama wewe umefanya nini? Umekufa. Umenielewa? Mambo yenyewe ni yapi? Tunayajua? Hamuyajui. La kwanza, sadaka tijaria. Kufanya sadaka yenye kuendelea hivi, kujenga darasa watoto wetu kwenda kusoma sio sadaka? Sasa kwa nini tusiende kufanya kama sadaka? Hatuwezi kutoa pesa basi hata nguvu. Sawa? Jamani, twendeni tukafanye sadaka angalau ya nguvu. Umenielewa? Lakini ya pili, kuzaa mtoto mwema atakayekuombea dua. Hivi mtoto mwema anapatikana bila kusoma? Sisi tulioambiwa tusome, iliainishwa kwamba tusome nini? Hivi Mtume alivyoambiwa soma, aliambiwa asome nini? Aliambiwa tu ikra. Si ndio? Soma wewe. Aliambiwa asome nini? Pale ina maana ni uwanja mpana, soma vitu vyote, hata uchawi kama sehemu upo, nenda kasome. Aliambiwa soma wewe, akasema ma akra, mimi sio mwenye kusoma. Soma, lazima utasoma. Baadaye akaambiwa ikra bismi rabbika, sio? Soma kwa jina la Mola wako. Na vitu hivi vyote ndugu zangu tunavisoma, tunasoma kwa jina la Mola wetu. Umeelewa? Mimi nisoma kitabu kimoja kinaitwa Taalimul Mutaallimu Tarika Taalum. Si ndio? Yule mwandishi akasema inna ilma ilmani. Hakika elimu duniani elimu ni mbili tu. Elimu mbili tu. Hizi tunazohangaika nazo mbili tu. Akasema elimu tiba, elimu ya tiba na elimu ya mazingira. Full stop. Na wewe zichague hizi elimu alafu ziangalie zikoje. Mbili tu. Kama hutakuwa mtu wa tiba tiba huku, daktari, mganga wa kienyeji na nini, utakuwa mtu wa mazingira. Mazingira yanaingia jiografia, engineer, nani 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 huko. Au unaogopa? Sijui kanaeleweka. Sasa jamani, sisi tumeambiwa tusome watoto wetu wale, twendeni basi tukawasomeshe, mtoto mwema atapatikana kule. Unajua hakuna mcha Mungu ambaye hajasoma. Huwezi kuwa mcha Mungu kama hujasoma. Mimi nakueleza ukweli, yani ukakaa kitako ukatafakari, hebu fikiria unapanda kwenye ndege. Umenielewa? Una kibati kile kinapelekwa kule juu. Hivi si mipango tu ya Mwenyezi Mungu, hebu ukakaa kwa kutafakari kabisa, mtu mwenye akili. Ukatafakari kule juu unakokwenda, kikipanyanguka kile inakuwaje? Au umepanda kwenye kipleti kile, hiyo meli, si kwa baharini si pleti tu. Inafika hatua huku uoni, huku uoni. Hivi Mwenyezi Mungu baka akajalia kudra yake kikafanyika kitakacho, wewe unatoka pale. Sasa huwezi kutafakari hayo yote bila kufanya nini? Lakini Mwenyezi Mungu akatujalia elimu tukayatawala yale yote. Hivi tunashindwa kufanya hizo sadaka ndugu zanguni, watoto wetu wakapata maeneo mazuri ya kujifunzia na kusoma. Basi kuna watu wamenilisha maneno mimi kwamba mbunge kakataza, naibu waziri, tusijitolee. Nimesema hivyo mimi ndugu zanguni, wale waliokuwa baleni nilisema.
Sikusema, umenielewa? Kwenye pesa ndipo ambapo nilisisitizia. Sasa ni hiari yenu kwamba mtu hawezi kujitolea. Umenielewa? Hawezi kwenda kutoa nguvu zake akasema jamani mimi nimebanwa leo siwezi kutoa nguvu zangu, 1000 yangu hii hapa. Umenielewa? Si ndio itakuwa imereplace pale pa kufanya nini? Pa kujitolea. Nimefahamika vizuri? Pamefahamika hapo? Kwa ndugu zangu mimi sijakataza kujitolea. Na mimi ndo nilisisitiza kufanya nini? Kujitolea. Na sisi wote tumesisitizwa kujitolea na kufanya vitu vyetu kwa nini? Kwa jamaa, si ndio? Na tumeambiwa wahatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Nani kasema maneno hayo? Si Mwenyezi Mungu. Kwa nini alisema hivyo? Kwa tukashirikiane pale kufanya shughuli zetu zote kwa nini? Kwa pamoja. Wala tusiwe makundi makundi. Sasa makundi mengine huku kasema huyu, hiki kasema huyu, yametoka wapi? Tumetoa wapi? Bidaa hiyo. Si ndio? Wakulu bidati dhalala wa kila dhalala fi nari, adhana Allahu min dhalik. Msifanye hivyo. Haki ya Mungu nasema mimi msifanye hivyo. Tumefahamiana vizuri? Ndugu zangu, mimi naipenda Mafia. Umeelewa? Yaani kutoka moyoni kabisa mwa moyo wangu popote pale ninapokaa, yani huwaga nafikiria Mafia. Na kitu kimoja nakifikiria kwamba Mafia siku moja tumebadilika hivi, yani nilikwenda miji ya watu nikasema mbona eneo letu dogo tungekuwa na lami na mataa na nini na nini, basi ikawa kama Dubai Dubai hivi nini. Yani kuna vitu tu vinanichelewesha chelewesha. Lakini yani nikikaa hivi natengeneza hizo imagination. Tumefahamiana vizuri eh? Ndugu zangu nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.